Wa Yanga ina watu, popo sio ndege, kinyamkela na mambo. Twalinga kanze mpili we Yanga ina watu, twalinga kanze mpili we Yanga ina watu, popo sio ndege, kinyamkela na mambo. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga nyanga nyanga. There is no team can compare with Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Mtu amekuja, tumesimika mnara tena wetu, sio kwamba tumesimika mnara wetu wa 5G umeendelea. Guede, ukisikia kile Kiswahili cha sukuma ndani ndo sio anapiga, yani ile inaitwa sukuma ndani, leta nyingine, kuna deki chuma mbili. Is the matter of time, lilikuwa ni jambo la muda tu. Guede ni bonge la player, Guede ni bonge la forward. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni jambo la muda, kwa kila kitu sasa hivi kinaonekana. Tulikuwa tunataka afunge na unaona anafunga, mikimbio yake tulijua tu kuna kitu ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo hayapo, na ndio maana walipofunga na kufanyia tunapangusa, tunapangusa.
Kwa hiyo KIGELEGELE, twende kwanza.
Yes,
Hii mechi ya leo ni kipimo cha kuonyesha Guede ni mtu sahihi wakati huu kwa Young Africans.
yes, that is the answer. Ask the question. Hilo ndo jibu, kwa sababu mimi niseme tu Guede alionyesha toka anakuja, ila ilikuwa ni kwamba kuhakikisha tu ule mpira uingie kwenye wavu ndio ilikuwa bado. Sasa tayari na maana kashughulikia. Unajua, unapoingia kwenye ligi mpya au sehemu yoyote katika nchi mpya, lazima uende taratibu taratibu, mwisho wa siku unakuja unapamba. Hata Fiston Mayele kati anakuja kipindi hicho alianza naye chini, baadaye akaenda juu, na ni bora ukaanza chini ukaenda juu kuliko kuanza juu ukashuka chini, ni hatari zaidi. Lakini ukianza chini kwenda ukapanda juu inakuwa ni balaa zaidi, yani wewe unakuwa unatisha. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga wenzangu, kura nyama, nyamaza, mambo ni mazuri. Leo tumemshamtwanga huyo mtu tano FA, tumeachana nao. Shughuli iliyopo ni
Sasa mechi hii imetoa ujumbe wowote kwa siku ya Pacome Day dhidi ya Belouizdad?
yes, Belouizdad light match ya leo tungempiga mtu sijui goli moja, tumpige mtu labda kagoli sijui kakubahatisha tuwili, tumpige mtu kagoli kakubahatisha sijui tutatu, angeona kama vile, lakini unapompiga mtu goli tano ni message katika mchezo unaofuata baada ya huo mchezo ambao umeshinda goli hizo ulizoshinda. Kwa hiyo sisi tumempiga mtu tano tayari inamtafakarisha, inamfikirisha huyo Belouizdad, ninakwenda kucheza na Yanga mechi yake ya mwisho kampiga mtu goli tano, so inabidi aje kwa umakini. Ina maana sisi tunachomwambia Belouizdad, aidha aje apunguze tu idadi ya magoli, sio kwamba eti aje achukue sijui pointi tatu hapa, yule aje apunguze idadi za magoli. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Yanga wenzangu, Jumamosi zima TV tukutane uwanjani, tuhakikishe tunaipa nguvu timu yetu, tushinde game. Niwaambie wananchi, daima mbele nyuma mwiko pako.
KIGELEGELE, neno la mwisho tu, hizi tano zinafanana na zile za siku fulani.
Kuna mtu alipigwa tano hapo, mtangazaji sio mbea. Tano nyingi kaka, mtangazaji chonganishi, tano nyingi wewe.
Nakumbuka.
I just remember I said let we give him time, and today mpaka alipofunga Aziz Ki amemwambia umepoa, umepoa. Nikasema sasa anajua kinanili Kiswahili sasa. Sisi tuachie wabongo huku tutamtafsiria. I will just translate for him in niaba ya Joseph Guede. Umepoa bosi, umepoa eti Pacome, nakumbuka Jumamosi. Umepoa Guede. It's a matter of time. Today has scored 2 goals, and if he did not have a substitution, I think it was an hat-trick today. You have seen all assists, they have come from Okrah. Okrah Magic is the winger which we were just requesting for a lot of days. Ukiwa winger, lazima uwe na mikimbio, lazima uwe na akili kichwani. So we have seen today Okrah what has did today. Yeah.
Kwa hiyo kile ambacho amekifanya leo kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania imetosha kusema Guede kapoa.
Amepoa. Yani amepoa. Unajua nikwambie uzuri wa striker. Striker mzuri ni yule ambaye anafunga. Ukifunga zaidi, today ametoa gundu la amefunga goli. Amefunga magoli mangapi?
Kumbe alikuwa na gundu.
Sio gundu. Yani amekuwa ametoa, yani niseme labda kama kamkosi fulani hivi ka kutofunga. Kwa hiyo kinachoendelea, it will be a continuous tense that he will be scoring. Let's see him on Saturday's match. I hope he gonna score on Saturday's match, if not Pacome scoring.
Haya, siku hii inatoa taarifa ama ujumbe gani kwa Belouizdad ambaye anatarajiwa kushuka pale kwa Mkapa siku ya Jumamosi, siku ya Pacome Day, Professor?
Yeah, first of all, today you have seen the rotation was very high because almost a lot of players today they have not played. They have played who always sit at the bench. You have seen Mdazila was not there. As I always say that Aucho, he always bring the center in the match, in the team. But today I've seen someone like Jonas Mkude bringing the center on the team. I've seen somebody like Shekan today. You have seen his shoot on target, although he has scored. He has scored, Shekan. So you're seeing now our team is improving. This is a hard message that even if first 11 squared will be not persistent, even the second squared 11 will be persistent to win against the match of Belouizdad.
Shukrani.
Okay.